Unaona hii watu wako kwa Illuminati. Ukitaka kutoa mtu kwa Illuminati na ameingia kabisa, na ujue kabisa ukiingia kwa Illuminati, aidha mtoto yako, aidha bibi yako, aidha mama yako, aidha baba yako, lazima utapeana moja.
Mtu ameingia kwa Illuminati, na mara mingi mtu akiingia kwa kikundi kama hiki tunajua kwamba ni mali imempeleka. Unapotoa mtu kama huyu kwa Illuminati, anabaki na nini? Hiyo mali yote aliyoipata inapotea ama atakuwa naye?
Very good. Ah, kuna kitu hapo. Unaona hii watu wako kwa Illuminati. Ukitaka kutoa mtu kwa Illuminati na ameingia kabisa, na ujue kabisa ukiingia kwa Illuminati, aidha mtoto yako, aidha bibi yako, aidha mama yako, aidha baba yako, lazima utapeana moja na utatajirika tu. Lakini kujitoa sasa hapo katika hiyo msaha, ni uniite mimi nikuje nikwambie leta kiwango fulani ya utajiri, sababu uko naye kwanza, nitoe hiyo utajiri pahali ulienda kuchukua, nirudishe na damu hiyo. Tutaweka pahali utaweka na wewe, hakuna mtu mwingine atajua, ni wewe utajua tumeweka hapo kwako kwa nyumba. Pahali uliambiwa ulete hiyo maripoti yako, tutaweka na wewe hapo kwa nyumba. Najua mimi siwezi rudi, wewe ndiye uko. Na jioni kabisa hiyo watu watakuja, unajua hiyo wanakujaga usiku ama hujui?
Kama ni wa Illuminati ama?
Wanakujaga usiku. Hata unasikia hiyo watu wako nyumbani, kuna mikate wamepika ukiwa hapo, wamekula wakati umelala. Sababu umesaini. Hiyo saini umesaini.
Na Bishop, utaweza aje wakati ambapo unasema kwamba huyu mtu unatoa hiyo malaana ama unatoa hiyo utajiri, ukitoa utajiri na ni utajiri ilimpeleka kwa Illuminati, utamwacha na nini?
Unajua ameua mamake. Ni kweli? Mamake akisha aga, nyumaye ni babake. Unajua mtu anauliza kwa nani anapenda sana kwake. Ukisema ni bibi yako ndiye namba moja. Kwa hivyo ukienda tu ile mikakati ukose kuifuatilia, kitu ya kwanza kwenda ni nani? Ni bibi yako. Na sana sana bibi haendagi. Bibi anakuaga kiwete. Unakuta mtu ako na bibi lakini bibi yake ni anamwaga mate tu.
Amewekwa mahali.
Amewekwa mahali kwa chupa. Sasa hivi wewe unamuona hapa lakini yako kwa chupa pale anatawaliwa. Lakini kama huna mafuta ya Mungu, hata hiyo kitu naongea watu wengi hawezi kubali kuongea, sababu watakuta hiyo mashetani usiku.
Na ndio nimeuliza, mtu ameingia kwa Illuminati, na mara mingi mtu akiingia kwa kikundi kama hiki tunajua kwamba ni mali imempeleka. Unapotoa mtu kama huyu kwa Illuminati, anabaki na nini? Hiyo mali yote aliyoipata inapotea ama atakuwa naye?
Very good. Ah, kuna kitu hapo ndio tumesema ile damu. Kuna damu imesemekana msikule ama hiyo mafuta. Unaona? Kwa hivyo utajiri kama imefika kwako, kuwarudishia utajiri ni nguvu, sababu kutoa hiyo utajiri ukae naye, hawa unawapatia ile damu. Hii damu nimetoa. Nimetoa, mchukue mali yenu. Kwa hivyo wakati tu itagusa mchanga tu hivi, hiyo watu wakija wachukue kuna damu, wanaondokea.
Wanakuachia yenye uko nayo.
Sasa hiyo uko naye ni yako.